So wadau, watu wangu, by the way, umesikia kitu Baba Kaunty amesema about Dem wa Facebook, amesema about Obinna, umesikia? Kama una habari, stay tuned hapa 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 kwa Cyntah's Corner ndio kupoa. So kama wewe ni mgeni, karibu sana, feel at home, make sure ume like, make sure ume subscribe. Kama wewe ni mgeni wa huku tu, usikose kusubscribe of course. Ukikaribishwa vizuri na wewe una subscribe. So karibuni sana, like, comment, share and subscribe. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me guys. I see wasahau, I can't forget about you guys. So if you haven't subscribed, tafadhali go on subscribe and like this video for more, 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 more. So guys, yes, mnajua ile story imekuwa inaendelea about Obinna Dem wa Facebook mpaka saa hii ijaisha, bado iko. Kuna watu mabaki tumebakia 'cause bado watu wana feel like the truth haijasemwa, the truth, ile ukweli watu wanataka bado hawajaisikia. So imagine issue yote imeforce mpaka Baba Kaunty, na Baba Kaunty by the way alikuwa ametulia sana, alikuwa amepotea sana, but hii story yote imemfanya amejitokeza and akafanya video akiongelea ile story. Sasa wacha tujue alitetea nani? Tetea Baby, alitetea Obinna, cause you guys mnajua that yeye na Baby wanakuanga so close na ni marafiki kutoka kitambo. So kwa channel we don't like side na mtu, we hatusaidingi na mtu mmoja ati tutusi mwingine ni juu tunapenda huyu ndio tusupport, tunamsupport, ati tuna support Baby so Obinna tumpige ma tumpige ma. Hapana, tunajaribingi like ku balance, tuone Obinna alikosea wapi na Baby angefanya nini ndio hii kitu isi happen. Yes, so wadau, usio story yote Baba Kaunty amesema, what Baby said kwa interview was true. It's only that some of the fans wali miss, is it ku misunderstand? Hawakuelewa, wali Baby alisema na wao wakachukulia tu wakaanza kueneza vitu zenye si zile. Na nikawaambia guys, nakumbuka vizuri nilishuta video na nikawaambia that Baby kwa ile interview hakuchomea Obinna kwa kitu chochote, hakuna like hakumchomea, hakumuongelea vitu mbaya, alijaribu sana asimkwaze cause niliwaambianga Obinna na Baby washakula kiapo, washakulania kiapo. Unakumbuka time Baby alikuwa anasema mimi siwezi taka kuona bosi ama Obinna amekasirika, na yeye Obinna akasema hawezi kubali kukasirisha Dem wa Facebook. Na pia kwa interview alisema nini? No, I cannot beef with Dem wa Facebook, you know she's a vegetarian, nini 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 nini, vitu kama hizo. So if you know, you know. So wadau, Baby nimewambia kwa ile interview mimi sikusikia kitu mbaya. The same same thing Baba Kaunty amesema. Amesema si wenyewe ndo tulielewa vitu zetu na tukaenda tukaeneza umbea wenye au kusema, yani maneno zenye hazikusemwa pale. Na hiyo ni obvious, mabloggers na kubadilisha maneno, hiyo ni kawaida yao. So about mambo na Obinna, unajua mtu anaweza jitokeza na aseme hey, Baba Kaunty amejitokeza ongee juu Obinna alimfuta. Kesho ya kwanza, na si mara ya kwanza by the way, Baba Kaunty alisema hata ile time alitoka that yeye ndo alijitoa. So ana any bad blood with Obinna cause pia yeye anakumbuka kwenye Obinna amemtoa. By the way, Obinna ametengeneza huyu jamaa mpaka hata mahali amefika. It's Obinna. Akamweka ka change from Mama County to Baba Kaunty. Hiyo si ni kitu kubwa? Yes. And Baba Kaunty by the way ameongea kitu poa sana. Makofi kwa Baba Kaunty. He is a gentleman. He is a man of positivity. A man full of wisdom, positivity. Kwa hiyo video yake ameshoot ya 9 minutes, hata si long. Amejaribu awezavyo ku make sure hajalalia side moja.
In fact, hajalalia. Amesema yes, right now maybe ana go through a lot. Na pia Obinna by the way ana go through a lot. Niwaambia kwa ile video ingine that Obinna hata ukiona akiongea kwa ile interview alikuwa anafanyishwa, like alikuwa ameinvitiwa na zile media houses, eh? Na alikuwa ameinvitiwa na media houses. Sorry. Kwa hiyo interview Obinna was not like hiyo zile Obinna tunajua. Obinna is going through a lot and najua ni kutoka na ile story ya Shalkido vile watu walikuwa na accuse, but anyway, that one aside. But pia guys, mwache ku accuse mtu, amjui mtu na mnamwekelea vitu si za kweli. Okay? Najua hii video itakuwa imemixiwa, utajua haina flow, yani haija flow. But I hope ukisikiza hizo parts zote utaweza elewa kitu tunasema. So kama bado hujawatch hiyo video ya Baba Kaunty, tafadhali go watch it. Ndio ujue Baba Kaunty ametry his level best kumake sure hizi vitu zote amebalance. Na by the way amekuwa positive, sijasikia akisema kitu mbaya pale. Na kwanza kuna kitu amesema. You remember last year video alishootingi and then alikuwa anajaribu kuambia fans ati sababu ya weekly show kusimamishwa. Jamaa aliokotwa. Kumbe he was doing all this kuprotect Obinna na Dem wa Facebook. Yo. Sisi tunapitianga. Yaani ile time mtu umejitolea kutetea, like kama sisi fans vile tunajitoleanga, unapata saa hiyo unafightia Obinna, unaambia watu wache kusema hii kitu haikusemwa hivi, like unapata umetusiwa matusi zingine hata sijui. Wewe wachana na story za Obinna, wewe tafuta content, unashindwa kama content si Obinna ni nani? Na by the way, mimi mtu hazoei kuja kuniambia ati nitafute content. Content yangu ni Obinna na baby. That's all. That's all. Yes, so hivyo ndo kulikuwa. Nilikuwa nataka pia nyinyi mjue pia Baba Kaunty aliongea, amepotea sana na wengi walikuwa pia wanamuulizia sana. That's why hata alishutia video. Watu wengi walikuwa wanaenda kwa DM yake wanamwambia Baba Kaunty, si wewe ni brother ya Dem wa Facebook, wewe ni rafiki yako, umekuwa so close na yeye time ya weekly show, kwani after kutoka kwa Obi tena umemsahau? So that's why ali come out and then akaamua kufanya ile video and by the way he did it. Yani amefanya vizuri. Ay, kizungu. Kizungu usinijaribu mara ya pili sasa. Mara ya pili. Ah, ah. So amefanya fiti sana, amekuwa positive and amejaribu kubalance kila kitu pale. Hakuna mtu amelalia akasema hey, Obinna ni mbaya ama bibi ni mbaya. No, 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 no. No, no, no. Yes, so nimependa hiyo, nimependa hiyo. Mi kama kuna kitu saa ingine na new thing, unaingia kwa video ya mtu unapata huyo mtu ameongea vitu za uongo. Vitu ni za uongo, hata hakuna kitu mmoja ilisemwa vile anazisema. Like amepinduanisha maneno. Kama Obinna hakusema, anaambiwa alisema. Anyways, so that is it guys. That is it for this. Kwanza hii video inanikumbusha this lady by the way. Let me, wacheni hii video isonge songe kidogo. Niambie historia. This lady anajiita Harriet Njenga. Ni Njenga. Harriet Njenga, yes. Jenga. Ni Jenga ama ni Njenga? Ai, whatever, whatever. Mimi si Mkikuyu. So, this lady ati alikuwa anasema ati alipost picha yake na Obinna na watu wakamtusi sana. Na ukijaribu kwenda kwa ile post alipost, hakuna hata matusi pale. Si unaona vile watu wanatafutanga wengine. Na alianza kutafuta by the way Dem wa Facebook huko last year. Huko last year ndo this lady alianza na sijui ni nini baby alimfanyanga. Sasa anajifanya oh, vile sijui anajaribu kusupport Obinna na mtetea. Tena utateteaje mtu, utasupport aje mtu? Unajificha nyuma ya mtu ni juu unamsupport. Ukitusingi mtu mwingine aje? Hiyo ni kama unafanya tu kazi ya bure. Na Obinna alishasema like kama unanisupport na usupport baby then I doing that nothing, cause wote ni kitu moja. Kitu moja. So that is it guys. Let me know what you think on your side. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video wadau. Nawapenda sana sana sana. Road to 10K subscribers wadau. Tunaweza fika, we can do it guys. We can do it. So it's a wrap. It's a wrap.
Wadau.